Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi imefanikiwa kutia saini ya makubaliano ya shughuli za nyongeza za ujenzi wa barabara ya Felix Moimmie yenye urefu wa kilomita 2.2 na kampuni ya ujenzi ya CRJE. Mkataba huu ni nyongeza addendum kutoka katika mkataba mkuu wa mradi wa uimarishaji miji Unguja AUPU Unguja ambao unatekelezwa na mradi wa Big Z. Hafla ya utiaji wa saini ya mkataba huo wa nyongeza umesainiwa na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Dr. Habiba Omar na ndugu Shuyu Bao kutoka CRJE tarehe 23 Agosti 2025. Katika hafla ya utiaji wa saini wa mkataba huo, Katibu Mkuu amesema.
Utiaji saini huu umetokana na kukamilisha taratibu za kuweza kuijenga barabara hii miongoni mwa miradi ambayo imehamishiwa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kutoka kwenye mradi wa Big Z, ikiwemo hiyo barabara Felix Moimmie. Kwa hivyo leo tumekamilisha taratibu zote na tumeweka saini na mkandarasi CRJE ili tuweze kuanza ujenzi wa barabara hiyo ambao unategemewa kuanza tarehe 1 Septemba 2025. Ujenzi wa barabara hii utachukua miezi 8, na vitu ambavyo vitakuwekwa katika barabara hiyo kwanza itakuwa ni two-way carriage, na vile vile tutaweka taa za barabarani, kutakuwa na bicycle lane pamoja na walkway, miti ambayo itakuwa design pamoja na parking.
Vile vile, Mkuu wa Wilaya ya Mjini ndugu Mohamed Abdallah amesema.
Mimi niwaombe tu wananchi wote wa mkoa wa Mjini Magharibi pamoja na viunga vyake, hasa wa wilaya ya Mjini, wawe watulivu, wastahamilivu katika kipindi chote hichi ambapo matunda ya mapinduzi yanaendelea kushamiri ndani ya nchi yetu, ili kuweza kuwapa mashirikiano mazito kabisa na yale yanayopaswa wenzetu hawa CRJE ili kukamilisha mradi wao kwa wakati.
Kwa upande wa mkandarasi, nao wameahidi kukamilisha kazi hiyo ndani ya muda uliopangwa baada ya kusainiwa addendum hiyo.
Now we already signed the original contract.
Tayari tumeshasaini mkataba mkuu, leo tumesaini nyongeza ya mradi huo.
Today we signed the addendum. Here we promise that we will try our best to ensure the quality, ensure and finish the project within the time schedule.
Tunaahidi kutimiza mradi huu kwa viwango vinavyotakiwa na kutimiza katika muda uliopangwa.